Subscribe Miujiza TV.
Makaburi ya City ya Yombo tuko na DULLVANI. Brother, mambo vipi? Mambo vipi?
Poa poa.
Pole na msiba.
Bana, shukrani, pole kwa wote boss.
Nashukuru. Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi? Lakini baada ya kupokea taarifa hiyo ulikuwa kwenye situation gani?
Na nilikuwa nyumbani na nilitumiwa message na mdogo wake Meja. Kiukweli sikujisikia vizuri kwa sababu msiba ni kitu ambacho kinaumizwa na ndugu yetu Meja amempoteza mama, kwa hiyo sio swala dogo. Yeah.
Upendo kiasi gani kwako wewe kutoka nyumbani lakini kuja kumsapoti mtu ambaye mko naye kwenye sanaa? Umepata simu lakini ukasema hapana, ngoja nikamfariji ndugu yangu. Huo ni upendo wa namna gani ambao Dully umeweza kuonesha wewe kama mmoja kati ya watu ambao mko sasa hivi kwenye tasnia nzima ya sanaa?
Meja ni mshikaji wangu na mara nyingi tunakuaga wote, sawa, na hata siku ambayo usiku wake amefiwa na mama yake tulikuwepo wote. Kwa hiyo alivyoondoka ndo mimi asubuhi yake nadhani nikapokea hiyo message, lakini usiku tulikuwepo wote tumekaa sehemu. Kwa hiyo nilikuwa ni lazima nifike kwa sababu ni mtu wangu wa karibu pia. Yeah.
Dully, una neno gani la kuambia mashabiki zako ambao wanakusubiria kwa hamu zaidi kufanya mambo ambayo wameshazoea kila siku ukiwa unafanya? Neno moja kwa mashabiki ambao ni mashabiki wako, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Mimi nawapenda na waendelee kunisupport kwa sababu mimi nawategemea wao na mimi bila wao sio kitu. Asante sana.
Shukrani sana.
Subscribe Miujiza TV.